Welcome to my YouTube channel. My brother, sijui dem ambaye uko naye ni size gani. Sijui ni size, ni ule size mkubwa ama tunaita big ama ni extra big ama ni medium ama ni slim. Lakini kama unanitazama na demu yako ako kati ya hawa wanawake wakubwa, yani the big women with big butt. Hii video ni yako. Yani wanawake ambao wako na makalio makubwa na umejaribu muda mrefu unashindwa, hey, huu dem nitamlima vipi? Ama unamuona unatamani ni demu yako, lakini kila wakati unashinda ukiairisha. Anakuja anataka kuchapa kura, anasema siko, yani niko na kazi, niko hivi, niko msick. Yani unaepuka, unaahirisha, unaahirisha because you are ashamed or you are afraid, you don't know how to attack. You don't know how to attack haya makalio makubwa. Yeah, saa zingine hutisha, saa zingine unaweza angalia unasema, hey, sasa hii nitawezana nayo kweli? Bro, usiogope. Kwa sababu kuna mbinu ambayo nataka kukuelezea zenye ukichapa huu demu, yani ukimfanyia haya mambo, huu demu atakuheshimu. Na kitu ambayo ningependa utambue, wanawake wanono wanapenda wanaume ambao ni slender. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume ataweza kuingia pale katikati ya miguu zake. Unajua kama wewe ni mnono, itabidi mwanamke a stretch zaidi. Lakini kama wewe ni mslender ata stretch kidogo uingie pale. Lakini sasa kama wewe ni mnono na yeye ni mnono, itabidi a stretch zaidi. Na hiyo itamaanisha kuwa zile mishipa huwa zinakuwa hapa kwa mapaja. Wakati anafungua hivi kutoka kwa nunu hapo katikati, akifungua hivi atahisi uchungu. Na hiyo inamaanisha nini? She will not enjoy the game. Atakuwa amekufungulia tu wewe umalize, but anaumia. Ndio maana unapata mwanamke anakuambia ama analalamika kuwa anasikia uchungu wakati mnachapana kuni, na si huko ndani, ni hapa nje. Umeelewa? Because she is overstretching. Lakini akipatana na mwanaume mslender, anaenjoy game. Huu mwanaume anaweza mweka design yoyote as long as anaweza apply hiyo game. Yes. Now, before niendelee, kindly, kama ni mara yako ya kwanza, nitakusihi tafadhali uweze kusubscribe, kufinya hiyo notification. Yes, kulike, kushare, kucomment. Haikucost anything, ni free of charge. Jinsi ya kuchapa mwanamke mnono kuni na ukaweza kumridhisha. Hizi styles ukimchapa, yani ukimweka mwanamke ambaye ana makalio makubwa, mwanamke mnono, hizi styles ni zile ambazo zitamridhisha na ataenjoy game. Utasikia tu mwanamke ako tu pale anatoa tu sauti, kumbe dem analia, na si ati analia sababu ya uchungu, ila analia sababu yani vile unamlima kuni hajawahi pigwa kuni hivyo. Ninaongea kuhusu styles gani? Style number 1, doggy style. Doggy style ni wanawake wanono wengi wanapenda doggy style kwa sababu huwa inarudisha nunu nyuma hivi, alafu ana sasa wakati unamsugua anahisi almost every corner. Yani wanawake wanono wengi wanapenda hii doggy style juu ni tamu na anaipenda Kama mwanaume ambaye anampiga kuni anamuelewa. Unajua kuna wale wanaume wanapenda wanawake wanono lakini hawaelewi yule mwanamke mnono anataka vipi. Hawaelewi body ama love language. Hawaelewi huyu mwanamke ana communicate vipi wakati mnachapana kuni. Na kama mwanaume kuni yako ni ndefu, basi hiyo doggy style kwa mwanamke mnono haiwezi. Wanataka kuni medium. Usiwahi sikiza story ya mwanamke mnono akikwambia ati anataka kuni kubwa, nono, ndefu. Anakudanganya. Na unajua sababu. Style ya pili ni mbuzi kagoma kuenda. Mbuzi kagoma kuenda ni kama doggy style, lakini hii style ni ile ambayo analala flat. Amepiga doggy style, amepiga magoti chini, lakini makalio yako juu. Lakini sasa kuanzia kwa tumbo hapa ama kwa kifua kuenda mpaka kwa kichwa iko flat kwa sakafu. Umeelewa? Yes. Sasa hiyo ndio mbuzi kagoma kuenda. Wacha nikupatie mfano. Unajua mbuzi wakati amekataa, yani ukimvuta anakataa kuenda, yeye hulalisha mikono mbele na anaenda hivi chini. So akienda hivi chini, huko nyuma kuna baki kumeinuka. Hiyo ndio mbuzi kagoma kuenda. Hiyo design ni tamu sana. Wakati unaingia hivi, unasikia ile joto, alafu ipeleke kislow motion style. Yaani wewe usugua tu hivi, unacheki tu. Ukisugua moja, mbili, tatu, unacheki kuna ile liquid inatoka pale, yani inajipaka kwa kuni. So the more mwanamke anaproduce hiyo liquid, the more kuni inakuwa strong and the more you both enjoy. Because wakati mwanamke anaproduce hiyo thick liquid, thick liquid, it means kuwa that lady is enjoying that game. Inamaanisha kuwa anaenjoy hii game. Na wakati anaenjoy hii game, na wewe kuni inakuwa iko more strong. Unasema nini wewe? Udem atakupigia saluti. Yaani sababu ile game anaenjoy, ile utamu unahisi. Style number 3. Yaani wakati ako kwa hiyo style ya mbuzi kagoma kuenda, piga hard. Yaani ni ile yenye piga, alafu unarudisha. Unafanya ni kama unataka kuichomoa yote tena hii. Yaani ni kama unamshtua, yaani ni kama unashtua gari. Na nimesema hii haiendi na kuni ndefu, inaenda na kuni medium, because they love it medium, strong, hard. Number 4, maintain the speed. Maintain the speed. Yaani umemweka doggy style, umemchapa mbuzi kagoma kwenda, alafu unaingia ukigonga, unafanya ni kama unachomoa, karibu karibu inafika kichwa, unarudisha tena with force. Alafu saa zile unaanza kuhisi mwanadada anatoa sauti, saa zile unahisi ni kama hii nunu sasa imechange, the texture in it inakuwa iko, inaanza kufanya ni kama inakuwa tight. Weka speed na umaintain. Maintain your speed. Maintain that speed. Mwanamke anaenjoy game, anahisi utamu na uko kwa hiyo speed. I'm telling you, Kuna kakitu utaanza kusikia tu ni kama kuna kakitu unagusa huko ndani, ni kama kuna kakitu unagusa huko ndani. So the more unagonga kwa hako kakitu, the more unagonga kwa hako kakitu, na kuni iko strong. Kuni iko strong, imejaa mishipa, una maintain tu kwa hako kakitu nda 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 nda, unatoka chini unainuka juu, unatoka kando unarudi, unatoka hii side unaingia, bado uko tu pale tu unakagonga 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 ka. Mwanamke anaenjoy na ako tu pale tu, yani hataki utoke, sababu ile kitu ambayo anahisi pale uko tu da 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 ish hey, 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 hey. Eh? Alafu sasa uko pale nyuma, wewe umekuwa sasa yani saa zile imezidi, umekuwa kama wazimu. Hiyo sasa ni number 6. Eh? Umeweka dem, that number 1, umemweka doggy style. Umemchapa, umechapa, umerudi umemweka mbuzi kagoma kuenda. Sasa mbuzi kagoma kuenda, unashika kitu mzuri, una hit it hard, alafu unarudi nyuma ni kama unataka kuchoma tena, unarudi nda, unarudi tena pole pole, unarudi ha, unarudi tena pole. Alafu sasa number 3, maintain that speed. Nimeanza top ndio uweze kunipata. Maintain that speed number 3. So when you maintain that speed, ukimaintain that speed inamaanisha kuna mahali ambapo unakagonga, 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 unakagonga. So the more unakagonga hiyo place, the more she enjoys, the more she feels that pleasure, and the more she produces ile thick white liquid. Alafu hiyo number 4 ndio hiyo una maintain your speed. Alafu unakuja kwa kikuni yako, make sure iko very strong. Number 4, kuni ambayo iko very strong and hard, imejaa mishipa. So wakati unagonga hivyo, ukimaintain pale nda nda nda, kuni inafaa ikuwe iko hard, kuni inafaa ikuwe iko strong, ndiposa huyu mwanamke aendelee kuenjoy continuously. Alafu sasa saa zile uko pale nyuma pale ukimlima kuni, ukigonga hiyo kuni and maintaining the speed, hitting at the same spot, you become wild. Unakuwa yani ni kama wazimu, unakuwa ni kama simba, unakuwa ni kama kitu ingine ambacho hata yeye mwenyewe hajawahi experience. Mpaka anaangalia nyuma anashangaa what's really going on. Umeelewa? Then the last one, set the mood right. Fanya moods, yani wakati unamchapa kuni, Wakati unamlima kuni, wakati kuni yako iko strong, wewe pia pale unamdaradara, unagusa mwili wake, unainama kidogo, unagusa nyonyo zake, unaslapa yale makalio, unapaka makalio mafuta, yani yana shine tu, unamdaradara, unamuongelesha, unaguruma huku nyuma, Unafanya ni kama unataka kulia sababu ya ile raha ambayo unapata. Ukisikia anatoa sauti ya kulia pia unasema, ah, baby, yes, na enjoy, na enjoy. Unafeel aje? Ai, kuma yako ni tamu, inahisi raha. Baby, siwezi wacha hii kitu, siwezi wacha hii kitu, hii kitu ni tamu. Yani mpaka dem pale ambapo alipo anajua yenyewe, hii kitu ni tamu yenyewe, huyu boy wangu anaenjoy yenyewe. Alafu unafanya dem anazidi kukupatia, dem hawezi choka kwa sababu ya ile raha ambayo unampea. By the time unamwaga, unaachilia kitu mzito, dem atakuwa amemwaga mara kadhaa.
Unasema nini wewe? Thank you so much. See you in my next video.